Amesema al-Imam Ibn Abdul Barr, waruwiya an Salmana, imepokewa kutoka Salmanul Farisi. Salmanul Farisi ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema Salmanu minna ahlal bait. Kwa hivyo asema waruwiya an Salmana, imepokewa kutoka Salmanul Farisi, wa Abi Dharr, kutoka kwa Abu Dharr, wote ni masahaba wakubwa, wal Miqdad na Miqdad, wa Khabbab ibn al-Aratti, huyu ni katika as-sabiquna al-awwaluna, wa Jabir, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, wa Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abu Sa'id al-Khudri, wa Zaid ibn Arqam, imepokelewa kutoka Zaid ibn Arqam. Pia masahaba ngapi? Wasaba hao. Asema anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa hao wote wasema kwamba huyu Ali ibn Abi Talib ya kwamba awwalu man aslama, ndio mtu wa kwanza kusilimu. Wafaddalahu haulai, na hawa masahaba saba hawa waliowataja wamemfadhilisha ala ghairihi, juu ya wengineo, yani ala ghairihi min sahaba. Toka vizuri sana kwamba hawa masahaba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali ibn Abi Talib kuliko masahaba wengine. Sasa kama Ali ibn Abi Talib alisema kweli yale maneno, kwa nini hawa masahaba wakubwa waache maneno ya imamu ambao kwamba amemsikia Mtume wajizulie kwao? Alamatul istifham, lazima tufanye utafiti wa kielimu ya kwamba je, maneno haya yalipokelewa vile kutoka imamu au yamechakachuliwa? Kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa halqa. Lakini pia al-Imam Ibn Abdul Barr alipokuwa akitaja tarjama ya Abu Tufail Amir bin Wathila katika mujalladi wa 3 sahifa ya 15 amesema kana muhibban li Ali radhiyallahu anhu. Huyu Abu Tufail Amir bin Wathila ambaye kwamba ni sahaba wa mwisho kufa ala al-itlaq taban, asema alikuwa mpenda sana Ali bin Abi Talib, wa kana min ashabihi fi mashahidihi, na huyu Abu Tufail alikuwa ni katika wafuasi Imam Ali katika vita vyake, yani katika vita vyake vyote walikuwa wamesubiana naye. Wa kana thiqatan ma'munan, na alikuwa ni mtu thiqa, ni mwenye kuaminiwa. Yaatarifu bifadli shaykhaini, akitarifu akikubali ubora wa mashekhe wawili, yani Abubakar na Umar, akubali kama ni watu bora. Illa annahu, isipokuwa yeye kana yuqaddimu aliyan, alikuwa akimkadimisha Ali, yani kuliko mashekhe wawili hawa na masahaba wengine. Sasa kama Ali bin Abi Talib alikuwa ndio maukifu yake na akihutubu, kwa nini hawa wafuasi wake wa ubavuni kabisa madhahabu hayo na maneno hayo hawayajui? Alamatul istifham, ni yapi maneno ya imamu? Twende mbele. Taban Al-Imam Abdul Aziz ibn Siddiq Al-Ghumari rahmatullahi alayhi anataja majina ya masahaba ambao kwamba walikuwa wakimfadhilisha Imam Ali bin Abi Talib juu ya masahaba wengine wote katika kitabu chake Al-Bahithu an Ilal at-Ta'ni fi al-Harith ukurasa wa 14, qal, amesema alladhina dhahabu ila tafdhili Ali alayhi salamu ala jami'i sahaba, masahaba ambao kwamba walikuwa na rai ya kumfadhilisha Imam Ali ala jamii sahaba, juu ya masahaba wote, Abi Bakrin faman ba'dahu, kuanzia Abu Bakar na aliyoko baada yake Umar na wengine wote. Ni wapi hao? Minhum, miongoni mwao Salmanu al-Farisi, ni Salmanu al-Farisi, wa Abu Dharr na Abu Dharr, wal Miqdad na Miqdad, wa Khabbab na Khabbab, wa Jabir na Jabir, wa Zaid ibn al-Arqam, Zaid ibn Arqam, wa Abu Tufail Amir ibn Wathila, Abu Tufail Amir ibn Wathila, wa Ammar bin Yasir, wa Ubay bin Ka'b, wa Hudhaifa, wa Buraida, wa Abu Ayyub al-Ansari, wa Suhail ibn Hunayf, wa Uthman bin Hunayf, wa Abu al-Haytham, wa Abu al-Haytham ibn al-Tayhan, wa Khuzaima ibn Thabit, wa Qais ibn Sa'd, wal Abbas ibn Abd al-Muttalib. Masahaba ngapi mpaka sasa hivi hao? Haya. Wa Banu Hashim kafa, Banu Hashim yote, wa Banu al-Muttalib kafa, na Banu al-Muttalib yote. Banu Hashim wote kanu yufaddiluna al-Imam Ali ala sairi sahaba, na Banu al-Muttalib yote. Wa akharuna la yuhsawna kathratan, na masahaba wengine wingi ambao kwamba idadi yao haithibitiki. Manake ni masahaba wingi ambao kwamba walikuwa na rai ya kwamba Ali bin Abi Talib ndio afdalu sahaba. Sasa wewe uje utuambie kwamba tena masahaba wakubwa ati kwamba Ali bin Abi Talib aliyesema naye, aliyesema chumbani, hawa masahaba hawakusikia. Kwa hivyo lazima tuchunguze ni yapi maneno, uhalisia wa maneno. Hasatan kwa nini masahaba hao wamekuwa na rai hii? Lazima wawe na rai hii kwa sababu Ahmad bin Hanbal pia Amesema na al-Imam Ismail al-Qadhi kwamba lam yurwa fi fadli ahadin min as-sahaba, haikupokelewa riwaya katika fadhila za yeyote katika masahaba, maruya fi fadhaili Ali bin Abi Talib, yale mariwaya zilizopokelewa katika fadhila za Ali bin Abi Talib. Hayo pia amesema al-Imam Nasai, pia al-Imam katika kitabu ile Fadhail Ali, katika al-Imam Ibn Abdul Barr pia amesema katika al-Is'ab, al-Imam al-Hakim pia katika Mustadrak. Hayo yote wamesema kutoka kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo kuja kutuambia kama hapo katika audio mlivyomsikia kwamba ati watu wa elimu wamekubaliana kwamba mbora zaidi ya masahaba ni Abubakar kisha Umar. Sijui ni watu wa elimu gani ambao kwamba waliokubaliana kinyume na masahaba, na nyinyi mwasema mwafuata ufahamu wa salaf, na ufahamu wa salaf ala rasihim sahaba, kwamba mwanzo ni masahaba. Sasa mbona masahaba hawakuafikiana kwamba Abubakar ndio mtu bora kuliko masahaba wote na Umar? Mbona masahaba wamehitalifiana katika hili? Hiyo itifaki nyinyi mmeipata wapi? Hasijasema mimi jamaa, nimenukulu kutoka katika vitabu vya Ahlus Sunna. Kwa hivyo hili latupa alamatul istifham. Kwa nini hao masahaba wakubwa Imam Ali bin Abi Talib haya maneno walikuwa hawayajui? Lakini ala alfaida, sisi hatupo katika kuelezea nani mbora masahaba baada ya mtume, baina Ali bin Abi Talib na Sayyidina Abu Bakar na wengineo. Taban rai yetu kama mimi binafsi ukiniuliza, naunga masahaba hao niliowataja, naunga rai yao ukiniuliza mimi binafsi. Lakini tukizungumza, tukirudi katika muhito wa masahaba, kulikuwa kuna ikhtilafu kubwa, hakukuwa na itifaki kabisa, kinyume na anavyosawiri huyu fasik Abu Alman. Kulikuwa kuna ikhtilafu, baadhi ya masahaba kama tuliotaja, majority ya masahaba wasema la, afdalu sahabati ba'da nabii sallallahu alayhi wasallam Ali bin Abi Talib. Hao. Lakini wako wengine mathalan kina Abu Huraira. Abu Huraira yeye ana rai yake kinyume. Abu Huraira radhiyallahu anhu rai yake ni kwamba mbora wa masahaba nani? Ni Jaafar at-Tayyar. Jaafar at-Tayyar huyu ambaye kwamba ni nduguye na al-Imam Ali bin Abi Talib, yeye ndio afdalu sahaba, ni Jaafar at-Tayyar. Lakini tukija katika Mustadrak wa Imam al-Hakim, kwa sababu hapa pia tujiulize hili la kwamba mbora wa masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar kisha Umar. Huyu Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar pia walikuwa walijua, ama hawa watu tu ndio walikuwa wanalijua? Kwa sababu tukirejea katika Mustadrak wa Imam Hakim tumkuta Sayyidina Umar kwamba yeye kana yufadhilu Fatima ala sairi sahaba, kwamba yeye Sayyidina Umar madhhabu yake ni Fatima kama ndio afdalu sahaba. Kwamba onyesha hii hadithi hata huyu Sayyidina Umar mwenyewe alikuwa haijui. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya yote ni masuala ambayo kwamba yahitaji kufanya nini? Kufanywa tafakur. Kwa hivyo ukirejea katika vitabu vya watu wa ilmu mutapata haya ambayo kwamba niliyoyaeleza kwamba je, ni kweli Ali bin Abi Talib aliyesema maneno haya? Kisha tuje tumpate mmoja katika ukubwa wa wafuasi wake, majority Banu Hashim wote, Banu al-Muttalib wote, kina Amir bin Abu Tufail, Amir bin wote wote watasema la, Ali bin Abi Talib afdalu sahaba. Wasikie hadithi ya Mtume kisha waitupe, wajizulie wao. Hili lote la tufikirisha ni yapi maneno halisi ya Ali bin Abi Talib. Lakini kabla sijaja kulijibu hilo suala, tukija pia katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal imepokelewa, na hili pia toka tulizingatia vizuri, kutoka kwa alimamu Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, mtoto Ali bin Abi Talib, alimamu Hasan alayhi salam, akielezea ushuhuda kuhusiana na babake Ali bin Abi Talib. Amepokea Ahmad bin Hanbal an Hubaira, kutoka kwa Hubaira akisema kwamba khatabana al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu faqal, Hasan bin Ali huyu Hubaira asema alitukhutubia akasema, laqad faraqakum rajulun bil amsi, wallahi amekutokeni nyinyi mtu jana, yani baada ya kufa Imam Ali, lam yasbiquhu al-awwaluna biilmin, watu wa mwanzo waliomtangulia, yani kina Abubakar kina Umar hawakumtangulia kwa ilmu, Wala yudrikuhu al-akhirun, wala hata wale wa mwisho pia watakaokuja baada yake hawezi kumpata kwa ilmu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yab'athu, Mtume alikuwa akimtuma biraya, kwa bendera. Jibrilu an yaminihi, subhanallah, Allahu akbar. Jibril akiwa kuliani kwake, wa Mikailu an shimalihi, Mikaili akiwa kushotoni kwake. La yansarifu, harudi huko alikotumwa, hata yuftaha lahu, mpaka Mwenyezi Mungu amfungulie, amfanyie fathi. Turudini kwenye hadithu raya katika Sahihain kwamba kesho nitampa bendera mtu ambaye kwamba apendwa zaidi na Mungu na mtume, na Mungu na mtume wampenda mtu kama huyo. Baada ya kuwa watoto walishindwa kufanya fathi, Imam Ali bin Abi Talib apewa bendera, hakurudi mpaka akafanywa fathi. Hayo utayapata katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal, chapa ya Muassasatu Risala, mujalladi wa 3, ukurasa wa 246, nambari ya hadithi ni 1719. Amesema Shuaib al-Arnaut, muhakiki wa kitabu ambaye kwamba ni muhabi pia, hasan, kwamba hadithi ni hasan. Waqala, na pia amesema Ahmad Muhammad Shakir isnaduhu sahihun, kwamba sanadi yake ni sahihi. Haya amesema Ahmad Muhammad Shakir katika tahakiki yake ya Musnad Ahmad bin Hanbal, chapa yao walioichapa wao, mujallad wa pili, ukurasa wa 344, nambari 1719 na nambari 1720 utaipata riwaya kama hii. Sasa mtu kama huyu ambaye kwamba al-Imamu al-Hasan asema kwamba ni mtu ambaye kwamba watu wa mwanzo hawakumpata kielimu, lakini hata watakaokuja pake baada yake hawatompata kielimu. Na Imam Hasan hakusema haya kumfagilia babake, hapana. Amesema haya kwa sababu ya ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliyosema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Na hadithi ni mutawatir kwamba mimi ndio mji wa elimu, Ali ndio mlango wake. Kwa hivyo maneno haya al-Imamu al-Hasan amenukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu ambaye kwamba atakuwa ni mjuzi zaidi kuliko watu wote, kwa nini hawa watu hawa ni bora kuliko yeye? Na wakati Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Watu wanaojua na wasiojua hawezi kuwa sawa, lazima Ali atakuwa ni bora kuliko hawa. Kwa nini huyu awe bora kuliko Ali ibn Abi Talib? Huyu Sayyidina Umar ambaye kwamba alisema laula Ali, lau si Ali ibn Abi Talib la halaka Umar, angeangamia Umar. Kwa sababu masaili mingi walikuwa akishindwa Sayyidina Umar, akimkimbilia Sayyidina Ali amtatulie, amjibie. Na hayo yote yameelezwa katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, hatupo katika kulieleza hilo.